Ni kama vile mimi ninavyokufikiria. Wewe ni kama maji kwangu. Nikipatwa na kiu tu lazima nikunywe. Kwa hiyo lazima uwe karibu yangu.
Neno mapenzi la kawaida, Kamwe siwezi nimeshikika
Jamani Mwaki, ni muda mfupi tu tumetoka kuonana, lakini kama sijakuona muda mrefu.
vile nakupenda hauelewi,
Kweli eh?
mapenzi yanaumiza haujuagi,
Hata mimi pia nilikukumbuka kipenzi changu. Unajua nikwambie kitu Zuu?
nakuonyesha nakupenda hauelewi,
Ingekuwa zamani upendo wetu ningelisema kama jabali lile kubwa ambalo walikuwa wanatumia kusagia mazao ya kijiji, ambalo bila lenyewe wanakijiji wote hufa na njaa.
kwa vile umenishika neno mapenzi la kawaida,
Ni kama vile mimi ninavyokufikiria.
kamwe siwezi nimeshikika
Wewe ni kama maji kwangu. Nikipatwa na kiu tu lazima nikunywe.
vile nakupenda hauelewi, mapenzi
Kwa hiyo lazima uwe karibu yangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
yanaumiza haujuagi,
Nashukuru kwa zawadi nzuri ya upendo wako kwangu. Wewe ni kama kitabu kwangu.
nakuonyesha nakupenda hauelewi, au kwa vile
Kila wakati natamani nikusome ndipo nipate usingizi.
Asante, nakupenda sana Mwaki wangu.
umenishika sijitambui.
Nakupenda pia Zuu.
Tuliza, tuliza, mapenzi siri ya wawili. Sio kesho maumivu niugulie. Oh. Weka neno ndio, mapenzi ni kipimo.
Yule pale sasa hivi yuko peke yake. Alafu anatembea anarukaruka, unafikiri dunia yake.
Oya, inatakiwa huyu mtoto siku ya leo aione ni mbaya.
Tuka tumfundishe jinsi gani dunia haina furaha hata kidogo. Tuka tumfundishe hiyo. Twende. Sasa sikia taratibu. Taratibu, taratibu.
Frenki, mambo. Sasa Frenki, kuna kamchezo nataka tucheze. Kamchezo kenyewe ni rahisi sana. Nataka tucheze kamchezo ka kujificha. Sia.
Mtoto lazima ajue kucheka. Sema hehe. Umesikia? Lazima ujue kucheka, lakini usije ukacheka na watu ambao hawakufurahii.
Okay. Frenki, uko tayari kwenda kucheza kamchezo ka kujificha?
Ndiyo.
Aya, twende.
Sisi na wewe tutaenda kujificha, alafu dada yako atakuja kututafuta saa.
Zuu, unajua kuna wakati natamani tuwe tunakaa kama hivi.
Frankie! Frankie!
Vipi? Kuna tatizo?
Dada anapiga simu. Alafu nikopo na Franki simuoni.
Sasa si upokee, kuna shida gani?
Bana, dada aliniambia nimpelekee Franki kwa Mashamu. Alafu sasa hivi simuoni, nitamwambia nini nikipokea?
Muda vipi? Zuu mbona hapokei simu? Ana shida gani?
Au Frank itakuwa ametangulia kwa Mashamu.
Inawezekana kwa sababu yule mtoto ni mtundu kweli. Naomba nikamwangalie.
Sawa. Wacha na mimi nimwangalie maeneo haya.
Pole sana mama. Nakumbuka ulivyokuwa mzima. Sisi tushakula zamani.
Asante mwanangu. Na Zuu alivyokuwa mvivu, sijui kama kaishamaliza kupika.
Ngoja kwanza nikamwangalie, ikibidi nimsaidie.
Aya mwanangu.
Najua umemtorosha Frank na Zuu, ila tambua kuwa nimebaki na mama. Sina mchoyo na masaa mawili tu.
Wa Franki! Franki! Mashamu! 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 Odi! Odi!
Karibu.
Samani, nimekuja kuulizia Franki hajafika hapa.
Hajafika.
Ai, mtoto Mungu wangu. Hujamwona kabisa ni kabisa.
Sijamuona kabisa.
Asante.